Na mtazamaji, na mpango wa Rais William Ruto wa Kenya kuwa kitovu cha mazingira na wito wa kupanda miti bilioni 15 kufikia ruwaza ya mwaka 2032 huenda ukasalia kuwa ndoto endapo taasisi za ngazi za elimu hazitapiga darubini kuhusu ni lini na ni wakati gani makabiliano dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi yatakapoanza. Inakisiwa kuwa Kenya hupoteza takriban shilingi bilioni 900 kila mwaka kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa taasisi ya maendeleo na hali ya hewa iliyo chini ya uongozi wa Chuo Kikuu cha Kimataifa, mwanamazingira Daktari Kalu amebainisha kuwa Kenya na Afrika kwa ujumla wana uwezo wa kuongoza dunia katika kuandaa suluhu zitakazopunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa, ila ni kinaya kwani Kenya ndio iliyoathirika hata zaidi.
My name is Dr. Faith Muniale from World Vision International. I lead a
You realize that in January this year, it was the hottest ever recorded month in the history of this country. This year. We are here to ignite a movement because in April, in South Sudan, 705,000 people were displaced by floods. We are here to ignite a movement because in the same month in Ethiopia, 10 million people were terribly affected by the floods in that country. Over the next 15 years, nothing is done and nothing changes.